Mheshimiwa Shigongo nishakutaja.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kwa kuunga mkono hoja na baada ya hapo nitoe shukrani nyingi sana kwa serikali ya awamu ya sita, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mambo ambayo ameyafanya kwa ajili ya nchi yetu. Nashukuru sana kwa ajili ya miundombinu. Niendelee tu kukumbusha kwamba barabara ya kutoka Sengerema kuelekea Nyehunge Buchosa bado inahitaji kufanyiwa kutiwa angalau lami, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili wananchi wa Buchosa nao waweze kuona lami kwa mara ya kwanza katika maisha yao. Kwa hiyo nitaka tu kukumbusha hilo kabla sijaendelea. Baada ya shukrani hizo, Mheshimiwa Spika, nitazungumzia maeneo mawili. Eneo la kwanza, kama walivyotangulia wenzangu, tazungumza juu ya kilimo cha nchi yetu, na baada ya hapo tazungumzia swala la uwezeshaji wa wazawa wa nchi hii. Mheshimiwa Spika, kilimo cha nchi yetu kama ambavyo tumetangulia kusikia kinaajiri watu asilimia 65, na mchango wa kilimo kwa taifa letu kama ambavyo tumesikia wote ni asilimia 26.9 ya pato la taifa. Hii ni dalili kabisa ya kwamba kilimo chetu kinatoa mchango mkubwa sana kwa taifa letu. Sasa nimesoma mpango, nimepitia ndani, sijaona mahala popote ambapo wamezungumza juu ya taasisi zifuatazo. Sijasikia wamezungumza juu ya TanTrade, sijasikia wamezungumza juu ya TIRDO, sijasikia wamezungumza juu ya TEMDO, CAMARTEC na SIDO. Kwa nini nataja hizi taasisi, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti? Nazitaja kwa sababu ya mfano wa nchi kama Taiwan. Na ninapozungumzia swala la maendeleo ya kilimo huwa napenda sana kuchukua mfano wa nchi ya Taiwan, ya kwamba watu wa Taiwan mwaka 1950 walifikia uamuzi wa kwamba baada ya vita vya pili ya dunia walime, na wakaamua kulima sana na wakawa na export mazao kwa wingi sana kwenda nchi za nje. Lakini baadaye wakasema haifai kuendelea ku export mazao ghafi, badala yake ni bora waanze kutengeneza bidhaa. Walichokifanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio hicho ambacho baba wa taifa letu MJK Julius Kambarage Nyerere alikikopi na kukileta hapa nyumbani, ya kwamba tunalima alafu tunatengeneza bidhaa ndio tunazipeleka nje. Alipokuja hapa Mwalimu alikuja kwanza na taasisi ya kwanza ya Board of Internal Trade, na baadaye akawa na Board of External Trade ambayo kwa sasa inaitwa TanTrade, ambayo kazi yake ni kutafuta masoko ya bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tunaanzia sokoni kutafuta kwanza masoko, alafu kisha kupata masoko tunakuja hapa nyumbani tunawaambia nyinyi watu wa Tanga mtalima katani, nyinyi watu wa Kilimanjaro mtalima kahawa, watu wa Mwanza mtalima pamba, kwa sababu soko lipo. Hilo ndio lilikuwa likifanyika, Mheshimiwa Spika. Na baada ya hapo taasisi za utafiti kama TIRDO ilikuwa inafanya utafiti wa kutengeneza vifaa vya kiwandani, mashine za kiwandani kwa ajili ya kutengeneza bidhaa kutokana na kilimo tulikuwa tunafanya. TEMDO walikuwa wanafanya pia na wenyewe utafiti, na CAMARTEC wanatengeneza mashine za kutumia katika kilimo chetu huko vijijini. Sasa sijaona kiasi cha fedha ambacho kimetengwa kwa ajili ya taasisi hizi, na ndio nitaka kumkumbusha Mheshimiwa Waziri ni bora akalizingatia swala hili, kwa sababu hatuwezi kunufaika na kilimo chetu kama tutaendelea tu kuexport raw mazao ambayo ni ghafi. Kwa jambo la muhimu sana, Mheshimiwa Spika, ni kuhakikisha kama tunatengeneza products na tunaziexport kwenda nje. Nitaka kukumbusha kuhusiana na swala hilo, ni la muhimu sana kwa ajili ya kilimo chetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kuzungumzia swala hilo, nataka nizungumzie swala moja muhimu sana juu ya National Whisper, yaani mnong'ono wa taifa. Sisi kama taifa, kama Tanzania, tunanong'ona nini juu ya wafanyabiashara wetu? Tunanong'ona nini juu ya vijana wa taifa hili? Tukiwa tumekaa peke yetu sisi wenyewe, tunaongea nini juu ya maendeleo ya vijana wetu? Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitika tu ya kwamba vijana wetu wa Tanzania walio katika nchi hii hatuwapi kipaumbele kikubwa inapokuja swala la maendeleo ya taifa lao. Nasema hivi kwa sababu wote tunaona kwa macho na wote tunashuhudia kabisa kwamba vijana wetu tunawapeleka shule, wanasoma, wanapata elimu, wakitoka shuleni wanakuwa hawana cha kufanya. Mimi ombi langu, Mheshimiwa Spika, kwa Mheshimiwa Waziri ni kuanza kufikiria namna ya kuanzisha mfuko wa ubunifu wa taifa ambao utakuwa na kiasi cha fedha cha kuwasaidia vijana wetu ili waweze kuwa na ubunifu na mfuko huo wasaidie kuweza kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zitaweza kuingia sokoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni jambo muhimu sana kwa ajili ya nchi yetu. Hatuwezi kuwa na vijana ambao wamesoma, wana elimu, lakini elimu yao haitumiki kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana na naomba nisisitize kwa mara nyingine kwamba ni jambo muhimu sana kuhakikisha kwamba kunakuwa na mnong'ono wa taifa. Mnong'ono wa taifa namaanisha nini, Mheshimiwa Spika? Fedha zote za nchi hii, utajiri wote wa nchi hii uko hapo chini, kwenye hivyo viti vya hapo mbele vilivyokaa hapo, utajiri wote wa taifa hili uko hapo mbele. Nikianzia huko kwa Mashimba nikaja mpaka huku kwa Kipanga, trilioni 33 za nchi hii ziko hapo chini. Nani anazipata? Ndio swali najiuliza, nani anazipata? Hatuwezi kunong'ona kama taifa ya kwamba tumeamua kama nchi tenda zote za kuanzia kiasi cha fedha ziende kwa vijana wa Kitanzania. Hatuwezi kuongea kama taifa ya kwamba fedha hizi akija mwekezaji yoyote katika nchi hii lazima ashirikiane na TALE. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa kufanya hivyo fedha hizi zitabaki kwa Watanzania wenyewe, zitazunguka hapa hapa nyumbani na tutatengeneza mabilionea wengi, Mheshimiwa Spika, ambao nawaongelea hapa ndani. Tusipofanya hivyo watakuwa wanakuja hapa watu na begi, baada ya miaka 5 anakuwa bilionea anaondoka zake. Sisi tunabaki tunashangaa. Matokeo yake vijana wetu wanajaa chuki ndani ya mioyo yao, wanaanza kuchukia serikali yao. Serikali yetu ni lazima itengeneze mazingira ya kuwawezesha vijana wa nchi hii kutajirika. The government must create environment ambayo ina foster development ya vijana wetu. Kama tutengeneze mazingira ya vijana wetu kutajirika, hakuna kijana wa nchi hii atakuwa bilionea. Mabilionea wataendelea wale wale kila mwaka, mwaka huu na mwaka ujao. Kama tuna nia ya kutengeneza mabilionea wengi, ni lazima tuseme kwa nia moja kwamba tumenong'ona kama taifa ndani ya chumba ambacho hatuzungumzi wala tuandiki gazetini wala mahali popote ya kwamba tumeamua kama taifa vijana wetu ni lazima watajirike. Kwa hiyo akija, ukiwa kama ni mradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, rais wetu alizungumza juzi akasema nimeleta fedha hizi zisaidie wawekezaji wa ndani. Ile kauli, Mheshimiwa Spika, tafsiri yake ni nini? Barabara ya kutoka Buchosa kwenda Sengerema itengenezwe na mzawa. Tukifanya hivyo, Mheshimiwa Spika, utajiri huu utazunguka kwa vijana wetu hawa hawa ambao tunawatazama leo. Mwisho wa siku, na kuhakikishia Mheshimiwa Spika, mabilionea wataongezeka. Tusipofanya hivyo, Mheshimiwa Spika, tutaendelea kushuhudia watu wanakuja hapa Tanzania, baada ya muda mfupi ni mabilionea wanaondoka, wanatuacha hapa tunalalamika. Wakati umefika, Mheshimiwa Spika, wa kuhakikisha vijana wa nchi hii, vijana wa taifa hili wananufaika na utajiri wa taifa lao, ili mwisho wa siku waweze kuanzisha viwanda wao wenyewe, waajiri wenzao hapa hapa nyumbani. Jambo hili linawezekana. South Africa walifanya. South Africa walikuja na utaratibu wa Black Empowerment. Black Empowerment ikawawezesha wakina Motsepe na rais wa South Africa wa sasa kuwa mabilionea mpaka leo. Sisi kama taifa tunashindwa wapi? Tunashindwa nini? Hatuwezi kama taifa kuamua kwa nia moja ya kwamba tumeamua kutengeneza mabilionea 20 katika nchi hii. Tukaenda TIRDO. TIRDO wanayo incubation center ambapo vijana wetu wana product nyingi wamebuni, lakini hawana mitaji ya kufanyia biashara. Wakienda kwenye benki za biashara kukopa, wanaombwa nyumba, na kama kijana hana nyumba hawezi kutengeneza product yoyote ile. Hatuwezi kama taifa kusema, Mheshimiwa Waziri unanisikia, sehemu ya tozo hii tuchukue pesa kidogo tuanzishe National Innovation Fund ambayo kijana akiwa na idea yake, yuko COSTECH au yuko TIRDO, awe supported atengeneze bidhaa hatimaye aje ajiri wenzake. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo yanawezekana. Nia ya wazee wetu wa mwanzo ilikuwa ni kuona Watanzania wanatajirika. Hatuwezi kuendelea kukaa hapa tunashuhudia wanatajirika, watu wanakuja wanatajirika, wanaondoka, wanatajirika, wanaondoka. Hatutakubali. Tukiendelea hivi, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya muda utaanza kuona kutakuwa na chuki dhidi ya kundi fulani la watu. Tuwasaidieni vijana wa nchi hii waweze kufanya vizuri maishani mwao na waweze kufanikiwa, kwa sababu hii ni nchi yao na wana haki ya kutajirika. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante kunisikiliza.
Asante sana kwa mchango wako.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.